Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tunakutana tena kuzitazama zile zilizo hapa ni kutoka anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Kariakoo Derby, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana, mchezo ambao utachezwa kunako tarehe 8 ya mwezi wa tatu, moja kati ya mechi kubwa sana ambayo kiukweli ligi kuu huaga zinakuwa na watazamaji wengi zaidi, lakini pia inakuwa na mihemko sana. Unaambiwa kwamba mara baada ya Simba Sports Club kupata matokeo kunako mchezo wao ambao umewakutanisha Simba dhidi ya Coastal Union. Sasa Simba anakwenda kujiandaa kufuatia na mchezo huo ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa upande wa Young Africans wao walishakwisha kumaliza mchezo wao ambao walikuwa wanakutana na Pamba Jiji. Sasa ni wakati wao kujiandaa kunako mechi hii ambayo wamepewa siku 7 za kujiandaa. Unajua tena dabi zinakuwa na mambo mengi kwa hiyo wamepewa muda wa kutosha kabisa kujiandaa. Hapa hakuna visingizio wala nini. Kwa hiyo mechi hii pia ndo itatoa taswira ya mbio za ubingwa kunako ligi ya NBC Premier League. Ikumbuke kwamba Young Africans mpaka sasa amecheza mechi 22, lakini Simba akiwa amecheza mechi 21, Young Africans akiwa na pointi 58, lakini pia Simba Sports Club akiwa na pointi zake 54. Unaambiwa moja kati ya game ambayo itaamua nani atakuwa bingwa, nani atafukuzia mbio za ubingwa ni hii hapa. Ikumbuke kwamba katika wakati huu hapa ambapo Simba Sports Club anahitaji ashinde mechi zake zote ikiwemo mechi ya Yanga ambayo ni mechi ngumu kabisa. Lakini pia kwa upande wa Young Africans anahitaji ashinde mechi hii ambayo atakutana na Simba ili aendelee kujiweka katika hatua nzuri ya kutetea ubingwa wake. Endapo kama Young Africans atashinda mechi hiyo, basi atakuwa na pointi 61 nyuma ya Simba Sports Club ambao wao watasaliwa na pointi 58 na wakiwa wamecheza mechi 22 wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini endapo kama Simba Sports Club atashinda mchezo huu, basi atakuwa na pointi 59, atakuwa amemzidi Young Africans mechi moja. Kwa hiyo moja kwa moja Simba Sports Club atakwea kileleni kwa kumzidi Young Africans pointi moja. Kwa hiyo ni ukiangalia kwamba ni moja kati ya game tough kabisa ambayo kila timu inahitaji ipate matokeo. Young Africans wanahitaji kutetea ubingwa wao kupitia hii game, anahitaji walau apate suluhu ili aendelee kujiweka katika hatua nzuri ya kutetea ubingwa wake. Lakini Simba Sports Club yeye hahitaji suluhu yoyote, anahitaji ashinde mchezo huu ili awe juu ya Young Africans. Kwa hiyo ukija kuangalia mahitaji ya game hii ni muhimu sana kwa pande zote mbili, kwa upande wa klabu ya Young Africans lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club. Tumesha kwisha kuanza kuona tambo za mashabiki kutoka pande zote mbili, mashabiki wa Young Africans lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea Kariakoo Derby, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa kwa mashabiki wa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Tumeshakwisha kuona tambo tayari zimeshakwisha kuanza, lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids, lakini pia kwa Miloud Hamdi, hadi kocha wa klabu ya Young Africans, basi ni wakati wao kuhakikisha kwamba wanajificha na kutoka na mbinu ambazo watakuja wazidiane kunako pitch. Maana moja kati ya game ambazo waga zinaumiza vichwa sana kwa upande wa makocha ni hizi game ambazo zinakuwa na hemko, lakini pia ni game ambazo zinakuwa na pressure sana kwa upande wa wachezaji, lakini pia kwa upande wa technical bench na kwa makocha wenyewe, game ambazo zinakuwa na pressure sana. Unaambiwa kwamba kwa upande wa Miloud Hamdi, yeye ameshakwisha kuzungumza nasi na kujinasibu kwamba ni moja kati ya kocha ambaye amechezesha Dabi nyingi na ni kubwa zaidi kuliko ya dabi ya Kariakoo. Unaambiwa kwamba ligi yetu ya Tanzania ni bado ni ligi ambayo inashikilia namba 6 kwa ubora kati ya ligi ambazo zinashiriki hapa Afrika. Ligi yetu ni namba 6. Kwa hiyo ligi ya Algeria ambayo ameshiriki kocha Miloud Hamdi aliweza kuzungumza kwamba kashachezesha dabi nyingi ambazo mpaka sasa amekwisha kuchezesha na alipata matokeo. Kwa hiyo haoni ugumu kucheza na Simba kwa sababu moja kati ya mchezo ambao alikuwa anauona kwamba ni muhimu sana na ni lazima upitie ni kukutana na Simba Sports Club kunako ligi kuu. Alizidi kwa kuongezea kusema kwamba angejisikia vibaya sana kama angekuta game hiyo imeshakwisha kupita, lakini kwake ni faraja. Ili kupima uwezo wake ni lazima akutane na Simba Sports Club, mechi ambayo itaamua nani ataendelea kufukuzia ubingwa wa NBC Premier League kama jinsi ambavyo Miloud Hamdi aliweza kuzungumza. Lakini pia aliweza kuongezea utimamu wa wachezaji wake, lakini pia aliweza kuzungumza silaha pekee ambayo alikuwa ameiweka kwa muda mrefu ni Jonathan Ikangalombo, lakini pia kumpa dakika katika kuhakikisha anaonyesha kitu alichonacho kunako game ya Pamba Jiji ambao walikuwa wamewakaribisha Young Africans. Inampa taswira kwamba Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa aina gani. Kwa dakika alizocheza Jonathan Ikangalombo, unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu, akiwa ameprocess goli moja la Stephane Aziz Ki, pasi ya kwanza ikitokea kwake ikimkuta Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Max akinyosha assist yake kwa Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa katika msitu wa mabeki wa Pamba Jiji. Hakuwa na la kufanya baada zaidi hakuwa na la kufanya, alichokifanya ni kukwamisha mpira huo kimiani na ukawashinda mabeki wa klabu ya Pamba Jiji ambao walikuwa ni watano wakimzuia Stephane Aziz Ki, na aliwashinda na kuhakikisha kwamba mpira huo anauzamisha kimiani na kuiandikia Young Africans bao la pili kunako game hiyo. Ikumbuke kwamba katika game hiyo Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao matatu, bao la kwanza likifungwa na Shadrack Isaac Boka, lakini pia bao la pili na la tatu likifungwa na Stephane Aziz Ki. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa upande wa klabu ya Young Africans na bora wa kikosi chake huenda kikawapa sana shida klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia alijaribu kuzungumzia kwamba silaha yake nyingine anayoitegemea sana ni mawinga. Ukija kuangalia kweli kwa upande wa Young Africans mabao mengi aliyoyafunga msimu huu yametengenezwa na mawinga. Mabao ambayo Young Africans mpaka sasa nayo yametengenezwa na mawinga. Kwa hiyo silaha kubwa ya klabu ya Young Africans kuelekea mchezo huu wa dabi Kariakoo, dabi ya Simba na Yanga ni kuamini sana mawinga wa klabu hiyo ya Young Africans. Kwa upande wa Simba tunamuona Mohamed Hussein, lakini pia tunamuona Shomari Kapombe. Hawa ndio mafullback ambao huenda wakaweza kuwazuia Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pamoja Jonathan Ikangalombo na Clement Mzize ambao wanatokea katika mbavu za pembeni. Je, Zimbwe Junior ana uwezo wa kumzuia Jonathan Ikangalombo, lakini pia Pacome Zouzoua, lakini kwa upande wa Shomari Kapombe ana uwezo wa kumzuia Clement Mzize, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. Basi hayo majibu yote unayo wewe, hakikisha kwamba unatiririka pale katika comment section, niandikie nini unakiona juu ya mabeki wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa mawinga.